Joseph Were, bunge la Changamwe. Nataka kusema ya kwamba jameni, mara nyingine tuseme ukweli. Hata kama sisi kweli tumeingia kwa serikali, watu wa Luo Nyanza, tusemeni ukweli. Sema ukweli, sijakula lunch, ieleweke. Si hujakula lunch na unajificha na kwamba umekula. Ndugu yangu mmoja hapa amesema hati Tanzania iko chini, na saa hii lori ya Tanzania ikiingia na mahindi hapa, atatoka bungeni akimbie mbio pale aende. So tusemeni ukweli jamaa, tuseme ukweli. Tusiposema ukweli, nchi hii inaenda kufilisika. Saa hii Kenya imeshindwa, inaenda kushindwa kulipa madeni zake. Mnajua madhara zake? Mnajua madhara ya kutolipa deni? Juzi rais anasema Tanzania wako mbele yetu, nafurahi, nashukuru. Rais wacheka, watu wakapiga makofi. Lakini kwa vile mimi ni Mjaluo, niko kwa ODM, siwezi kuona hiyo, sioni. Kuna mjinga hapa anataja ati Pentagon imerudi. Mimi ni Mjaluo na sikutairi kama Blaki na Mpato, wote hatujatairi, sisi ni Wajaluo. That is a proof kwamba mimi ni Mjaluo. Sihitaji kusubstantiate tena. Nasema hivi jamaa, twateseka nchi. Twateseka nchi hii. Nikienda sehemu za bara hatuna hata maji ya mfereji. Twachota maji kwa mto. Mtu anaoga pale, hapa anachota maji ya kunywa. Na ngoji ya kwetu. Na hatutapigia Ruto kura kwa vile baba amesema. Kwa sasa Raila ndiye ameshika Ruto. Ndio namuomba baba Raila, tighten. Usilegeze tu kirahisi rahisi. Tighten. Manake nikiliangalia hesabu, Central wanakura 4.5 million. Nairobi kuna Wakikuyu 2.1 million. Nakuru kuna 2 million Wakikuyu. Tharaka Nithi ni kura karibu milioni 1 au milioni 3. Na kuna sehemu nyingine. So nataka kusema ya kwamba jamaa, tusije kuimba siasa ya Ruto Ruto hapa na hatuna hata kazi. Toka asubuhi mpaka leo hatukuingiza hata shilingi. Hatujaingiza hata shilingi toka asubuhi. Sasa hii ni Christmas. Angalia ndugu zangu wanaopiga kelele wangapi watenda bara. Angalia. Ukiangalia hapo Wakamba utaona watu wanaenda bara tena nguo mpya, lakini zote ni fake.
Okay, asante sana Mr. Speaker kwa hiyo nafasi. Kwa wale ambao hawanifahamu kwa majina ni John aka Wajackoyah, #tingisha mti. Honorable Mr. Speaker, nikiingia direct katika hii mada, namshukuru sana Mr. President kwa kuwa ameendelea kukuwa mkweli katika wananchi wake. Mr. Speaker, kusema ukweli, kuna baadhi ya mambo ambayo hayajawahi fanyika na president yoyote, lakini Dr. William Samoei Ruto ameenda kuweka record kwa kufanya hayo maneno. Mr. Speaker, kusema ule ukweli, Mr. Speaker, kwa mara ya kwanza tumeona airport ikiuzwa. Kwa mara ya kwanza, Mr. Speaker, tumeona president anazunguka akihubiri amani Kenya, kana kwamba Kenya ina vita. Mr. Speaker, kwa mara ya kwanza tumeona president ametoka katika nchi yake ya Kenya, ameenda kutoa uchi wa nchi yake nje ya nchi ya Kenya. Mr. Speaker, hili ni jambo ambalo ninaloshindwa.
Mr. President, shida ni nini? Ulituambia tukupatie uongozi, utaweza. Ukatuahidi ya kuwa huyu mtu hataingia, tukaona ameingia. So that means, Mr. President Dr. William Samoei Ruto, tunakuomba ukaweze kurudi katika table na urudi tena uangalie na ujirudie katika uongozi wako, kwa sababu ukweli ni kuwa hii Kenya si uongo, imeshuka hadhi kupita kiasi. Leo hii nilikuwa natarajia kuona Mr. President unafungua project ya serikali ambayo imekamilika. Nashangaa unaenda kufungua project za mtu. Kusema kweli, saa hii hii nchi ya Kenya tunaelekea wapi wananchi? Na mtu ambaye ana akili yake timamu anasimama leo anatuambia tunaenda kuunda Pentagon. What is a Pentagon? Jambo la kwanza mnastahili kufahamu ya kuwa alituambia 2027 deputy wake ni mwanamke.
Nasema asante sana Mr. Speaker kwa kunipa hii nafasi. Nimeona Mr. President pia ako pala na smile, lakini ajue serikali inateremka chini. Kitu ambao unajua rais akisema ukweli, Wakenya nashindwa, kwa nini mnataka kukataa ukweli? Rais amewaambia ukweli na nyinyi hamtaki kukubali ukweli. Kwani mnataka wadanganye vile aliwadanganya tu 2022? Tumefika mahali ambapo unajua mahali rais alikuwa anaongea ni mahali ambapo ni standard, high standard, international standard. Kwa hivyo lazima aweke nchi mahali iko, sio bila anawadanganya wakati wa kula. Kwa hivyo alikuwa anasema mahali Kenya tuko katika mambo ya uchumi vile tunaendelea. Na kama hujawahi pata nafasi ya kutembea Tanzania, my friend, pata hata siku moja, make hatua tiseti kwa hapa hata boda hapa. Uone barabara vile imetengenezwa in Tanzania na ukombee na Kenya. Sisi hatua tumepiga Nairobi, lakini ukienda Tanzania mitambo inaendelea kujengwa ya kisasa. SGR hii yetu tuko na SGR, Tanzania iko na nini? Iko na ya stima standard gauge railway, ambapo Wakenya mumeambiwa ukweli na hamtaki kubali. Namba 2, saa hii tulikuwa tuna Uganda ilikuwa inatumia Port of Mombasa kutoa container zake nyingi ama products zake nyingi kupeleka kwao. Saa hii inapeana nusu hapa, nusu Tanzania. Sababu corruption. Namba 2, ile vitu ambao Tanzania ilikuwa inafanya, kuna nchi ambao zinatutegemea kama Sudan zinapitisha mizigo hapa, kama Rwanda inatumia mizigo, Burundi, hizo nchi zote zingine zimeenda Tanzania kutoa mizigo huko. Wakati inaenda Tanzania, inamaanisha uchumi ya Kenya inaendelea kuangamia. Hapo lazima Wakenya tuwe tunaangalia ni vipi Kenya uchumi wake iko. Ndio maana rais anawaambia tunarudi chini kiuchumi. So mimi kitu ambayo nilikuwa napenda kusema ni kwamba rais akisema ukweli, mimi nampongeza kwa maana imefika mahali ambapo anatupatia ukweli na tuvumilie kuwa Wakenya na tuvumilie na uchumi wetu vile iko, tukubali tutengeneze ama tuharibu.
Waambie na wapende nchi yao.
Namba 2 ya mwisho, mambo ambayo ni ya kitu ambao unasema Pentagon. Wale ambao waliform Pentagon wengine hawako. Mnadhani Pentagon itarudi namna gani? Si mpige mahesabu nyinyi wa Kenya mnakaa wajinga vipi? Wale ambao formation of Pentagon hawako na itakuja on board vipi? Chama ambayo isa form serikali ama imeanguka haijawahi rudi katika hii Kenya. Kwa hivyo Wakenya tuwe watu ambao tunapiga hesabu. Asanteni.
Nataka nitoe directive kama speaker.
Very much, may God bless you. Lakini sisi kama viongozi lazima tuongee ni nini wananchi wanataka kusikia. Sasa hii Wakenya wanataka kusikia kuhusu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka na chama cha Wiper. Mambo mengine ukileta unaharibu bunge. Sasa nikiingia mada, mimi nasema hivi, wakati wa zamani mzee Julius Nyerere, watu wa Tanzania walikuwa wanaambiwa ukitaka kwenda Uingereza nenda Nairobi. Lakini saa hii baada ya hiyo miaka hiyo yote, saa hii rais wetu anatuambia Tanzania iko mbele yetu. Kivipi? In fact, kama angekuwa honorable ama mtu muungana angeresign. Kwa sababu gani? Kuna mambo tu matatu tu ndio inapeleka nchi mbele. Lazima tu msomo, afya na chakula ndio inakuwa inapeleka, inafaa kupeleka mbele. Na kusema ukweli, Ruto ameongea ukweli juzi. Saa hii hospitali hakuna dawa. Hapa Changamwe tuko hapa saa hii hakuna maji. Sasa tutakuwa mbele ya Tanzania namna gani? So mimi nawaomba tafadhali, mimi si kiongozi wa kulalamika, mimi natoa mwelekeo. Ikiwapo inafika 2027 Mungu akitujalia uhai, wanachangamwe, na waomba kwa heshima kubwa, tuokoe nchi yetu tukiwa pamoja. Tuache mambo ya vyama ndogo ndogo na vyama ingine ambayo haina mielekeo. Kazi yao ni kuuza tu wananchi na kura yao. Kama saa hii ile shida tunapata Kenya, si hata Rais Ruto peke yake, ni wabunge na masenators wanachangia. Maanake kazi ya Ruto, mimi nasema kila wakati, kazi yake ni kuweka tu kidole. So kuna vyama ambayo inakandamiza demokrasia ya Kenya. Ikifika wakati, ikifika wanaharibu. Kama ndugu yangu kule Junet, yeye amesema yeye ni ODM cow. Sasa na yeye ndio minority leader. Sasa sijui tutaenda wapi. So mimi naomba hivi ndugu zanguni, ikifika 2027 tuamuke mapema, tumpigie Dr. Stephen Kalonzo Musyoka kura na chama cha Wiper. Nina uhakika Kenya itaokoka.